Niseme jambo moja. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inna ummi iftutilat afa utasaddaqa anha. Ndugu zangu Waislamu, sala la wazazi ni sala pana sana. Nitazungumza nukta moja tu kukamilisha hutuba, kuna kipengele nimekiacha. Wazazi wetu sisi wanatuhitaji wakiwa hai hata wakiwa wamekufa. Mzazi wako hivi sasa ninavyozungumza kaburini, Mungu amsimjalie hayo, lakini unaweza ukakuta saa hizi anapata adhabu mbaya, anateseka sana. Binadamu wa leo tumesahau fadhila za wazazi kabisa. Wanasema kuna mama mmoja alikuwa na mumewe wanapendana. Wakati wanapendana, mama huyu mume wake akafa, lakini akamwacha na ujauzito. Ule ujauzito ukaja na changamoto, ukawa nje ya mfuko. Ujauzito ukiwa nje ya mfuko ni hatari. Tuulizeni sisi madaktari wa kiasilia. Mama akalea kwa shida changamoto hii ya ujauzito. Mama huyo baadaye anakuja kujifungua mtoto. Kwa bahati mbaya yule mtoto akawa khafifa albasar, jicho moja ni chongo. Angalia wewe usomthamini mama yako, na yote yanazunguka. Usitoke kabla hujatoa sadaka, ni kuonesha umuhimu wa hiyo sadaka unaoikimbiza huko. Mama akamlea mtoto, alipofika muda wa kwenda nursery school akawa anapelekwa madrasa au chuoni. Unajua mambo ya watoto, wakawa wanamcheka yule mtoto, jicho lake bovu. Watoto wenzio ambia, hey, ana jicho baya kama la shetani. Huu utani mbaya, si utani mzuri. Yule mtoto likaa linamuuma sana ndani ya nafsi. Mama kwanza ni single mother, kaachwa na mume, ujauzito ilikuwa umtoe roho. Kisha baada ya hapo mtoto mwenyewe kaja na ila, lakini mama ni muumina. Akasema Mwenyezi Mungu akikupa kitu hujaomba kina kheri kuliko kile ambacho umeomba. Kina mama wanatahamal mengi, wewe acha ndugu yangu Muislamu. Siku moja alikuwa amekaa baba na mama. Baba anamwambia mke wake, angalia kitoto kinakuwa, kitoto kizuri, hichi kitoto ni cha nani? Mama akamwambia ni chetu sote. Je, akikuwa itakiwa amtumikie nani zaidi? Mama akamwambia mimi. Ambia we, mimi zaidi, kwa sababu mimi ana damu yangu. Allah anasema yakhruju min baini sulbi wataraib. Kwa hiyo nilimbeba mgongoni, siku nilivyojisikia nikamweka katika uterus yako, nikamuingiza katika fuko lako la uzazi, ukalelea ukamzaa, huyu ni mtoto wangu, kapime DNA. Mama aliongea maneno mazito mpaka mumewe akalia, akamkumbuka babake mzazi marehemu. Akaambia ni kweli, huyu mtoto wewe umembeba mgongoni mwako, lakini ulimbeba kwa usahali na kwa uwepesi, hata ukusikia kama umebeba kitu. Na siku ya kumzaa wewe kuletea mimi, ulimzaa ukiwa shahwaniyin, ulikuwa katika matamanio yako una enjoy ndo unazaa. Lakini mimi kumbeba mtoto huyu wahanan ala wahanin, limbeba kwa dhiki. Nyumba iko na gypsum, iko na tiles, sitaki kwa kisirani cha mimba, nataka kwenda kijijini, nyumba ya udongo, natapika mpaka nawekewa dripu. Wahanan ala wahanin. Na ile kumzaa kwake, wadhatuhu kurha, nimemzaa kwa shida, nusu nife, nusu nife ndo nikamzaa. Wafiswaluhu fi amain anishkurli waliwalidaik, kumnyonyesha mpaka titi langu likakosa thamani mbele yako kwa kumnyonyesha mtoto huyu miaka miwili mfululizo, mpaka naona kizunguzungu. Akalia yule mume, akamkumbuka mama yake mzazi. Alafu mke wake akamwambia, mume wangu usilie. Ambia wacha nimtilie dua mamangu, nimtolee sadaka. Ambia hapana, wacha nikusimulie kisa kimoja. Siku moja alikuwepo mchungaji mmoja kaingia porini. Alivyoingia porini huyu mchungaji Anachunga mbuzi, anarudi njiani akakutana na kitoto cha mbwa mwitu, adhibun. Mbwa mwitu ana matatari, lakini yule mbwa mwitu kawawa na simba. Ana kitoto kichanga, hichi kitoto kinatia huruma nkikiacha. Ikabidi nikifanyie wema. Akakibeba kile kitoto cha mbwa mwitu akakichanganya na wale mbuzi wake, kile lewe kidogo kinatia huruma. Wakati anakilea kimekaa mle, akawa akampa yule mbuzi mkubwa ambaye amezaa, akaambia, we mbuzi, ukimnyonyesha mtoto wako wa mbuzi, mnyonyeshe na huyu mbwa mwitu mpaka akue. Ewe mbwa mwitu, utakuwa huyu ndo mama yako. Kitoto kikawa kinanyonya. Tena mbuzi hana khiana, akimnyonyesha mwanaye hamsahau na huyu. Kikanyonya, kikavuta maziwa mpaka kikakua asili yake. Mchungaji akamuita mbwa mwitu, akaambia, wailaka ya dhib, na kuonya mbwa wewe, na kuonya sana wewe, huyu mbuzi ndiyo mamako kakulea, mheshimu, mkirimu, mimi natoka, usije ukaja kumla mamako, utalaanika wewe. Akaondoka zake mchungaji. Siku anarudi nyumbani, anamtafuta mbuzi hamuoni, anamuona mbwa mwitu karoana damu mdomo mzima. Ambia, kalti ummuk, usije ukawa umemla mamako wewe, umemla mamako nini wewe? Akaambia, we mchunga mbuzi una akili sawa sawa? Tokea lini dunia toka kuumbwa ukaona mbwa mwitu mama yake ni mbuzi? Wewe unaniweka na kitoweo tena, nimemla kikatili, nimemla vibaya, nimemrarua, kalia usiku mzima. Yule mke anamwambia mumewe, kuna watoto ni zaidi ya mbwa mwitu, kuna watoto ni wabaya, wanatukana wazazi wao, wanatuhumu wazazi wao, wanafujo. Unajua watu wa sheria wanasema yule mamako wema unapoanzia, hata ukiongozana naye mama, ukiongozana naye tu inatakiwa yeye umweke mbele, usimweke nyuma, umgadi. Hilo la kwanza. La pili, acha wewe unamjibisha maneno mabaya, ukiongea naye mamako, ukimtizama usoni, wanasema hata haya macho yana message. Si mnaona mnavyonitizama hivi, mnavyonitizama, rekebisheni macho yenu. Hamruhusiwi kutizama hivyo wazazi wenu, mzazi wako hasa mama yako, kwa sababu macho yana message. Mtizame kwa jicho la huruma, jicho la kujiamini, jicho la mapenzi. Wanasema laqmun tadfau naqmatun. Ukibeba tonge moja ukaliweka katika kinywa cha mamako mzazi, linafuta ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ubaya wa maisha na laana zake unapoanzia ni pale ambapo mtu hana radhi njema na wazazi wake, hasa mama yake. Sasa huyu kijana akamwambia mama yake kisa cha mwanzo, mi siendi madrasa, wananiita mimi nina jicho la shetani mimi. Mama akamwambia, mwanangu, mbona jicho lako zuri hili? Hili jicho lako halina neno hili mwanangu. Kila akienda leo amenitania tena. Angalia uchungu wa mama. Mama huyo, mama huyo. Mama akamchukua mtoto wake akaenda mpaka kwa daktari. Alipofika akamwambia daktari, hili ni jicho moja, hili ni jicho moja. Ninaye kipenzi changu Sheikh Katani, nimeongozana naye, ni shekhe na ni mwalimu wangu, na ninaye Sheikh Haidari yule ni mwalimu wangu na ni Alhaji. Mashekhe hawa wametusomesha na wamepoteza neema ya macho. Kwa hiyo ninavyosimulia, huyu anahangaika na jicho moja chongo, wanajua thamani ya macho, ndugu yangu Muislamu. Basi ikafikia stage mama akaenda kwa daktari, akamwambia daktari, mwanangu hana furaha, naomba unifanyie upasuaji, toa ili jicho langu zuri mwekee mwanangu, na hilo la kwake baya niwekee mimi mama, nitatahammal, sihitaji uzuri tena, nataka kuziba tu lile shimo, inawezekana? Dokta akamwambia watu wanabadilishwa figo bwana, inawezekana. Mama akafanyiwa upasuaji, upasuaji mkubwa, mtoto akawekewa jicho ila ikaondoka. Bahati nzuri mtoto ni katika watu wenye vipaji, ana upeo mkubwa, akawa anasoma sekura, anafahamu Mpa Mungu akamjalia akachaguliwa shule za nje, akaenda USA Marekani huko, akawa anaenda kusoma. Alipofika Marekani akapata kazi. Mama yake wakati anamsomesha, ile mimba mama yake alikuwa anatoa machozi mpaka anaenda leba kuzaa, anatoa machozi, anamlea mtoto bila ya baba peke yake, anauza ndizi huku mtoto wake asome peke yake. Mama huyu analia. Mtoto alipofika Ulaya cha mwanzo, alipopata kazi cha pili, akaoa mwanamke wa kizungu cha tatu, akambloki mama yake, akafuta namba za mama yake, kisha kwa mtu wa Ulaya. Allah asema innal insana lirabbihi lakanut. Mama kila akipiga simu hampati mwanaye. Mama roho inamwenda mbio, tumbo la uzazi uchungu. Ikabidi apitepite misikitini humu aombeombe apate nauli aende Ulaya. Hafuati utajiri wa mwanaye, anatafuta uhai wa mwanaye. Ni mzima, kapatwa na tatizo, kumbe kamfungia laini mama yake. Na so huyo tu, wengi tuko hapa. Mamako anakupigia simu, mwanangu huku naomba hata hela ya mbegu. Unaambia mama nenda hapo Tigo Pesa na kurushia sasa hivi. Vijijini Tigo Pesa ziko mbali, bibi watu wanashuka mabonde usiku, akifika haoni, ambia embu niangalizie simu yangu imeingia. Akifika pale bado mama hakuna hela iliyoingia, kasema ananitumia sasa hivi bado. Kisha ikipigwa namba unamzimia simu mama yako. Kwa nini unamtesa huyu mzee? Kwa nini unafanya vitu hivi ndugu yangu Muislamu? Mama akaenda mpaka Amerika. Alipofika pale akapewa location. Akaingia na driver taxi, wakatafuta location mpaka akafika katika nyumba ya mwanaye. Kugonga mlango, wakatoka watoto wa yule mama, wa yule bwana, mashombe wa kizungu. Angalia matusi hayo. Walivyotoka kumwona yule mama, lile jicho lake moja, wote wamekimbia mbio, wanapiga kelele, shetani mlangoni, shetani huyo. Jamaa akasema shetani gani tena anawatisha watoto wangu? Akatoka nje. Ile kutoka nje anamkuta maskini mamake kachoka, yuko taabani mamake mlangoni. Alivyomuona mama anafse, umefuata nini huku? Angalia ulivyokuwa na jicho lako baya kama la shetani, unawatisha watoto wangu, ondoka hapa. Dereva taxi anatizama ile picha. Yule bwana akaingia ndani. Alivyotoka akatoa hela kidogo, ambia panda ndege uondoke sasa hivi, nitakupiga shaba hapa. Mimi si mtoto wako mimi. Umechanganyikiwa wewe mama wewe. Yule mama wasiwasi, pressure, akadondoka akazimia pale pale. Jamaa anamtizama mama yake. Anakuja yule dereva taxi anambeba mama yule huku analia, anamuingiza ndani ya chombo, anampeleka mpaka hospitalini, anawekewa drip, mama anapata ufahamu. Kupata ufahamu, mawazo, mwanangu sijahitaji chochote kwake, ilaka tu mafungamano, nimemfuata mbali kote huko, nimeomba nimuone, leo ananifukuza ananiita mi shetani nilivyomlea kwa shida huyu. Ile pressure pale pale akapata saktatu dimaghia, stroke, ubongo ukachanganyika na damu. Dokta ambia mama, una stresi sana, umekuwa na mawazo na haya mawazo yamekusababisha hutopona, utakufa sasa. Akaambia hata mimi nishaona nakufa, na akawa yuko sakaratin. Akaambia dokta, nakufa, anayeniua mimi ni mwanangu, na kuomba unipe karatasi na kalamu niandike ujumbe uende kwa mwanangu dokta, nipe niandike wasia, lakini nakuomba usimpe mwanangu mpaka nitakapokufa, mpaka nitakapokufa. Mama akaandika maneno, ama baada ya salamu yangu hii mwanangu, nikushukuru sana kwa kitendo ulichonifanyia. Kwa taarifa yako we hujui, mimi sina jicho la shetani wala sina jicho baya. Mi nimezaliwa sahiha aljismi, ili jicho baya lako wewe ulikuwa unachekwa na jicho hili. Mi nikaenda hospitalini nikapasuliwa jicho langu zuri, ukaekewa wewe kwa huruma na mapenzi, ili uone ukuwe una furaha wewe. Mimi nikaekewa jicho lako, sikukuambia ili usinungunike katika maisha yako. Leo unakuja kunifukuza, uambia mimi nina jicho la shetani. Na kushukuru kana wanao wazuri wasiokuwa na macho ya shetani.
Mimi mwenye jicho la shetani, wacha na kwenda akhera, ila nakuambia wa ila liqa yauma yujma'u Allahu alawwalina wal akhirin, tutakuja kuonana siku ambayo Mwenyezi Mungu atakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Mama akapoteza maisha. Yule bwana anapelekewa message, kuisoma kichaa kimemtibuka, anakuja mbio, anamkuta mama yake wahia yudfan, mama yake anazikwa, mama yake anazikwa. Ndio sahaba mmoja anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, inna ummi iftutilat, mama mi kesha kufa mama, afa utasaddaqa anha, nimtolee sadaka itamfaa? Mtume tasaddaqa anha, mtolee mamako haraka sana sadaka, kwa sababu mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Na hadithi sahihi ya Mtume inasema hawa maiti zetu wanakuja mpaka katika majumba yetu, wanatupigia kelele tuwatolee sadaka. Pengine mzazi wako ana hali mbaya kaburini hivi sasa, 200 tu ikamsalimisha. Ndugu yangu Muislamu, umezaliwa na mama wewe. Qissatun walidain qissatun taktubha ant wa tarwiha auladak. Maisha unayoishi na wazazi wako, wallahi hii ni story unaandika mwenyewe, watakuja kusoma watoto wako. Hutaki kuatilia dua, hutaki kuwatolea sadaka, unaona kama hii sadaka anakula imamu msikitini, sadaka endelevu kama hizi. Vivyo hivyo watoto wako wataishi na wewe, hawatakukumbuka kwa dua. Huu ndio msaada. Kwa hiyo kila mmoja wetu ambaye amezaliwa na wazazi wake awatolee sadaka. Mimi mzazi wangu mmoja katangulia, mmoja yuko hai, na wote wanahitaji sadaka hawa. Mzazi ni wa kufanyiwa wema. Mtu mmoja anakuja kutoka Yaman bilmashi kwa miguu mpaka Madina. Mtume kapanga jeshi namna hii, ambia ya Rasulullah, mimi nimekuja katika watu Faris watakoenda kupigana na mimi nitume, nataka nikafe, uridul janna, nataka pepo. Mtume akamwambia awalidaka hai? Asema ya Rasulullah, jituka minal yamana bilmashi, nimetoka Yemen kwa mguu, nataka nikapigane jihadi nife. Mtume ambia wazazi wako wewe wako hai? Akaambia mamangu yuko hai, ni mzee, hana wa kumhudumia zaidi ya mimi, lakini dini nayo muhimu. Mtume ambia aturidul janna, wewe unataka pepo kweli? Iltazim qadamaiha fa innal jannata thaman, pepo umeiacha Yemen, fajahid ala walidaika, hiyo jihadi unaotaka nenda kakae naye kwa wema mzazi wako. Kama kuna mtu anampenda mzazi wake, anataka abarikiwe maisha yake, atoe sadaka kwa yakini. Toa 30,000, toa 10,000, toa 20,000. Lia pale ambapo ulimpazia mzazi wako sauti kali, lia sana. Wazazi hawaongelewi kwa sura hiyo. Wazazi wengine makafiri, wazazi wa mzee Ibrahim, lakini angalia khitabu ndani ya Qur'ani, kila pahala mzee Azari alikuwa akimuita ya abati, ya abati, zimerudia karibia 6, ya abati, ya abati, anamuongelea kwa mapenzi. Mimi na wewe tushatukana bwana, hatuwasaidii bwana. Inshallah mtu wa mwanzo ni mimi, natoa shilingi 10,000, aje mtu wa pili, aje mtu wa tatu, alafu tuombe dua, tumuombe Mungu aturekebishie maisha yetu, tuseme ni amin. Kuna watu tumewasema wazazi wetu kwa sababu ya wake zetu, na tumemaliza mpaka thanawi, wengine mpaka jamia, lakini tumewasema vibaya wazazi wetu, tumewafukuza katika majumba yetu kwa sababu ya wake zetu. Tutabarikiwa vipi? Wenzio wakiingia sokoni siku mbili tatu wana magari, wewe kila siku biashara zinaharibika, unatafuta mtu wa kukutoa hasadi, hasadi unayo mwenyewe. Kwa hiyo toa sadaka, mwambie Allah, nilipoteleza juu ya mzazi wangu. Tena nikuambie, na kama mzazi wako hajafa, nenda kamlilia akusamehe mzazi wako, nenda kamlilie mzazi wako akusamehe. 10 moja nayo mimi tu nafikiri 12 nataja, tunahitaji 10 nyingine, ya pili, ya tatu, ya nne. Tia nia ndugu yangu Muislam, sadaka yako hii ni jambo la kheri sana.